Ni vile vile makamu, nisamehe, nitasema neno kuhusu wewe, ni zuri tu. Baada ya kifo cha Rais Magufuli, mimi nafuatilia viongozi wetu, nimsikia rais wetu wa sasa na makamu wetu wanasema kipindi hiki kilikuwa kidogo kigumu, mambo yalikuwa magumu kweli, na tulikuwa tunashauriana. Mama anasema tulikuwa tunashauriana na mzee Mpango, hivi tunaweza mambo ya kweli magumu haya. Baadaye mmoja amekuwa rais, mwingine amekuwa makamu. Na napenda kusema kwa jumla, wote wawili wamefanya kazi nzuri ya uongozi. Zile R nne za Rais Samia zinatafsiri tu mambo ya msingi. Ukitazama usawa, heshima, haki, demokrasia, yale mambo mane. Zile R za rais wetu nne, maana yake ni tafsiri katika utekelezaji wa mambo hayo ya msingi. Kwa hiyo amekuwa mfuasi mwema tena mtiifu na mnyenyekevu aliyetekeleza siasa ya chama chake cha Mapinduzi. Na niseme ndicho kilianzisha mambo yote haya. Sasa mama amefanya nini? Mimi nasikia wanafanya orodha ya mambo mengi. Ni katika maeneo matatu. Kwanza, huduma za jamii. Huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme, hata ardhi. Amefanya mambo mengi, sina haja ya kuyataja, siku zote mnasikia viongozi wanataja. Katika hilo tumpongeze, tumpongeze na tumuheshimu. Tumpigie makofi. La pili, eneo la pili, uchumi. Uchumi. Ametazama sisi tunazungumza yule adui wa kwanza wa Mwalimu, umaskini. Yeye ametazama ninyi vijana, ninyi vijana. Anasema ni maskini na vijana wetu hawana ajira. Kwa hiyo anafikiria vijana wetu na wazee wake. Amesema tufanye nini? Tupeleke vijana wetu kwenye eneo la kilimo na kufuga na kuvua na mambo ya nyuki. Amesema twende, na ana mpango kabambe mkubwa kabisa wa kutekeleza hilo. Mimi naomba tumpongeze katika hilo. Amekuwa mkweli, amekuwa mkweli. Msingi wa uchumi wetu ni kilimo, na ametuelekeza twende huko. Kwa hiyo tukubali twende huko, na wazazi nawaomba tuhimize vijana wetu, tuwafundishe, tusiwalaumu, twende kufanya hiyo kazi. La mwisho, uhusiano na nchi zingine za nje, kwamba ujirani ni pamoja na Marekani siku hizi na Wachina na wengine wa Afrika. Rais wetu amekwenda kote huko, anaimarisha uhusiano ambao baba wa taifa alianza. Kwa hiyo mimi napenda, sitaki kumfanyia inaonekana kama namfanyia kampeni, wala simfanyie kampeni, lakini napenda ni rais wetu tutambue kazi aliyofanya katika muda alipokuwa makamu. Pili, tutambue kazi aliyofanya katika miaka 4 iliyopita, na wakati unakuja tutumie akili, tutumie akili ya kuhukumu. Lakini mimi nilitaenda kusimama hapo kusema tumpongeze, tumshukuru na amani aliyoacha baba, umoja aliyoacha baba, na jitihada za maendeleo, kwamba wote tuende, tusiachane nyuma. Huyu rais amesimamia na makamu amesimamia. Kwa hiyo naomba tuwapongeze wote.
Asante, asante.
Asante sana ndugu Mabunda, asante sana.